Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani katika dunia hii sasa hivi, maana ni sanamu huyo. Amekuja shetani katika mfumo wa sanamu. Tumpinge na kutoruhusu kila mpango alioupanga wa kufanya kazi za binadamu, kuolewa na wanadamu na kuoa wanadamu. Tumpinge, yule ni sanamu. Roho Mtakatifu anakushauri, usikiapo roboti anasifiwa, elimisha watu upate kuwarejesha, wasije wakapigwa kama jinsi walivyopigwa wana wa Israeli walivyomsujudia ndama. Walikufa watu wengi sana, zaidi ya watu 20,000 na kitu walipigwa wakafa pale pale, kwa sababu Mungu ana wivu sana na vitu kama hivyo. Kwanza tuanze na ufalme wa Yesu kwa kusali sala yake ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma na kushauri sana, tafuta muda hata kila kipindi ukiangalie, maana haya mambo niliyofunuliwa si kwa ajili ya kujipa sifa mimi, bali Mungu anaongea na wewe kupitia chombo, na ndiyo mimi, na kila mtu ameinua, na kila kitu Mungu ameinua kwa ajili ya kuhubiri. Watu wengi sana amewavuvia nguvu ili waweze kufikisha ujumbe kwa watu ambao wamekengeuka katika nyakati hizi. Wengine wamejua kwamba sasa hivi hakuna kiama, kiama kinakuja, kiama kinakuja, na sasa tuko kwenye nyakati za mwisho. Kumbuka Mungu jambo moja, miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000. Ndipo tuko, ndio sasa hivi tuko kwenye nyakati hizo za ukingoni kabisa. Na kushauri mpendwa, tafuta namna ya kuweza kurekebisha njia zako, utii sheria ya Mungu bila shuruti. Leo tutajifunza siri ya kafara au sadaka ya damu. Siri ya kafara au sadaka ya damu. Tutafahamu kwa ufupi kwanza, nini maana ya kafara au sadaka? Nini maana ya kafara au sadaka? Kafara au sadaka ni faini. Ni faini au gharama inayotolewa na mtu aliyekosea ili kulipa kosa. Ili kulipia kosa alilolitenda. Nitarudia. Kafara au sadaka ni faini au gharama inayotolewa na mtu aliyekosea ili kulipia kosa alilolitenda. Mfano, mtu aliyekamatwa ugoni akizini na mke wa mtu mwingine, kuna gharama atabidi alipe ili kulipia na kujutia kosa hilo alilolitenda. Hiyo ndio inaitwa kafara kwa ufupi, au sadaka. Hivyo sadaka ya kwanza kabisa ambayo Mungu mwenyewe aliitoa, alitoa wanyama akawachinja, akawafunika wazazi wetu Adamu na Eva walipokosea, aliwalipia dhambi baada ya kuona wamepotea watoto wake ambao ni uzao wake. Akachinja wanyama akawafunika ngozi namna hii. Biblia haijataja wazi wazi, imetaja aliwafunika ngozi, lakini ngozi tunajua inatokana na kuchinja kitu. Kwa maana hiyo damu iliyomwagika ikapatikana ile ngozi, alitoa kafara ya kwanza kabisa Mungu mwenyewe. Unaona, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 inasema kwamba Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe Mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi. Baada ya kuwapa ngozi, akaona hawa watu wanawezekana pia wakala matunda ya ule mti wa uzima wakaishi. Madhara yake yalikuwa ni makubwa sana, wangetoa ule mti wakaishi, kwa sababu wangeishi milele na dhambi. Yaani maana yake wangeishi milele na mateso, kama jinsi tunavyoona tunavyoteseka hivi. Maana yake wangeishi hivyo hivyo milele, lakini na mateso, mioyo yao inahangaika. Ndio maana Mungu akazuia afanye mpango mkakati mwingine wa kuja kuwarejeshea amani ya roho ambao wataishi kwa furaha na milele. Ndio alimleta Yesu Kristo akaja akatuokoa. Kafara hii ya wanyama ya kufunika dhambi iliendelea hadi kwa Waisraeli. Ukumbuke hata Waisraeli wakati wanawasiliana na Mungu katika uwezo wa Roho Mtakatifu, aliwaruhusu watoe kafara kwa ajili ya kufunika dhambi zao. Kumbuka jinsi walivyofunika uchi, Adamu na Eva walifunika dhambi tu, ilikuwa ni fumbo, haikuondolewa. Dhambi iliendelea kutafuna mpaka Yesu alipokuja kuiondoa msalabani. Pale alipokuja akasema yamekwisha. Na Yesu alitamka jambo moja. Mungu mwenyewe alipanga mkakati huo. Na mkakati tunauona katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Akaupanga huo mkakati. Ndio tunaona mission ya Mungu ilianzia pale na Yesu alikuja. Yesu Kristo kwa kinywa chake anakiri pia kuwa yeye ni agano jipya la milele lisiloharibika. Baada ya agano ambalo aliagana Mungu na wana wa Israeli kulivunja na likaenda ndivyo sivyo, alikuja akasema nifanye agano zuri bora na la kisasa zaidi. Na lile agano alilibeba Yesu mwenyewe, akalibeba Yesu mwenyewe. Isaya 6 inaeleza ni mtume nani atakayeenda pamoja nasi kwenda kuwaokoa wanadamu. Yesu mwenyewe akajitokeza akasema nitume mimi. Alikuja na akatimiza hiyo mission. Yesu Kristo kama tunavyoona kwa kinywa chake anakiri, Luka 22 mstari wa 19 hadi 20 nasema kwamba akatoa mkate akaushukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alikuwa anaonyesha ishara fulani kuonyesha jinsi itakavyokuwa. Kikombe pia akasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Damu ya Yesu ni kafara iliyovunja rekodi ya kafara zote za wanyama pamoja na wanadamu ambao wanajitoa kafara, wanatoa kafara wachawi na mafreemason wanafikiri kwamba wanamuigiza. Hizo hazijawahi kukizi damu ya Yesu Kristo. Tukiendelea Waebrania, bora wa damu ya Yesu tuione. Waebrania 10 mstari wa 19 inasema kwamba basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Unaona, maanake damu ya Yesu ndiyo inayotupeleka patakatifu, tunapaingia maana tunaenda tumeishika namna hii pale, inaenda na nena mema kuliko damu za wanyama, kuku, mbuzi, hata wanadamu wanaochinjwa kwa sababu ya kwamba mtu anataka kusafisha. Hakuna, haiwezi kufikia damu ya Yesu Kristo. Tunaendelea. Swali, kwa nini Yesu hakuwa na dhambi? Ndiyo maana damu yako ikawa ni bora kuliko damu za wanyama. Jambo ni hili hapa. Yesu hakuwa na dhambi kwa sababu kuzaliwa kwake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hana dhambi, na Roho Mtakatifu pia ni Mungu. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 21, nasema wazi kabisa, twende pamoja. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Nani huyo? Mariamu. Amana alimpoza Mariamu, akaona ana mimba, akasema moyo ni kimya kimya bila kushirikisha mtu yeyote, lakini pale Mungu aliujua moyo.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Narudia mara tatu. Maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa kujamiana kama jinsi tunavyopata watoto wetu mpaka tukutane baba na mama wajamiane ndo azaliwe mtoto. Hapa alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu binivu, tumbo limejaa Bikira Maria, kumbe mtoto yumo mle Yesu, ndo kuzaliwa kwake. Ndiyo maana hakuwa na dhambi, maana alikuwa ni Mungu na Roho Mtakatifu tunajua ni Mungu. Naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Unaiona mission hiyo ya Mungu. Mungu mwenyewe alipanga mission miaka mingi sana, na ukifuatilia mission hii imechukua makarne na mabilioni ya miaka. Ni miaka mingi sana anafanya mkakati. Mungu ni wa utaratibu na Mungu ni wa mipango. Hivyo wana wa ufalme wa giza, kafara zao za sadaka zao kwa shetani za wanyama na watu wenye dhambi wanazozifanya kuwatoa watoto wao kafara kulipia dhambi zao, bali haziondoki, bali zinafunikwa tu, kwa sababu hizo damu haiwezi kunena mema kuliko damu ya Yesu Kristo. Siku za mwisho wataonekana matatizo yao, yani kila mtu ataona dhambi zao mbele ya kiti cha enzi, kumbe huyu aliua, alifanyaje, kwa sababu zinafunikwa tu, lakini transparent inaonyesha, manake yanaonekana. Lakini wana wa Mungu ambao wanapeleka damu ya Yesu Kristo kusafisha dhambi zao hazitaonekana hata moja. Neno la Mungu liko wazi, linasema nitazitakasisha dhambi zenu zitakuwa nyeupe kama theluji. Ni damu ya Yesu hiyo iliyokuwa inanena mema. Kwa hiyo kafara zote wanazozifanya wana ufalme wa giza, mafrimason, wachawi, waganga, wanachinja ng'ombe, wanatoa watoto wao kama kafara kwa kuigiza, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanyika dunia hii pasipo kuigiza kwa Mungu. Maana shetani hana lolote, hata mifumo hii anaitumia ya Mungu ameiteka kwa kuigiza, lakini kwa kufananisha, lakini ni feki. Feki sio original. Original ni Mungu, maana yake ndiyo hiyo. Lakini kuna jambo la kujifunza kitu ambacho natakuwa tusisahau hata siku moja, mimi na wewe ambao tunamtii Yesu na kusikiliza sauti yake na tunayeamini damu ya Yesu Kristo ambayo ni agano jipya ambayo imefanyika kwa baraka kwangu mimi na wewe. Agano hili linasema kwamba tusisahau jambo hili ambalo naenda kulitaja. Ujenzi wa makaburi unaofanyika kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, ile tunafanya ibada ni ya sanamu kabisa, copyright. Shetani amejifanya kama malaika wa nuru, akajifanya kana kwamba mnaweka umoja, lakini pale ukumbuke kuna jambo moja, hakuna ujenzi wa makaburi ambao umefanyika pasipo kuchinja mnyama, na ile damu inapochinjwa, maana yake shetani anapata kutukuzwa, kwa sababu mnachinja na mnasema kwamba ukoo sasa tumechinja kwa ajili ya babu yetu na nini, maana yake mnafunika dhambi, lakini bado ile ni ibada ya sanamu. Kumbuka ile mnayoifanya ni machukizo kwa Mungu. Ni heri wanaukoo mkakutana kwa ajili ya kuwaombea na ukoo wenu, roho zile zitoke kuzimu, na mwisho wa siku kwenye hukumu ya mwisho zipate neema ya kuhuishwa. Kuombea marehemu jamani, ni halali kabisa, ni halali kwa sababu kuna sehemu moja inasema kwamba waombeeni watakatifu wote, watakatifu wote. Maana yake ni roho zile zilizoko kuzimu na roho ambazo wanadamu wako duniani. Kumbuka jambo hili, binadamu anaweza akawa hai lakini roho yake iko kuzimu. Kwa nini tunamuombea tuitoe roho yake kuzimu kule? Kwa maana ya kwamba yule ni mtakatifu lakini anatembea, lakini bado roho iko kuzimu. Lakini kuna watu waliokufa mwili huu wa damu na nyama, roho zao ziko kuzimu. Tuwaombee. Ni kosa la jinai sana, na ninarudia, ni kosa la jinai sana kumuomba mfu aliyekufa kuombee. Ni kosa kubwa sana, na hili linafanywa na dhehebu moja tu. Dhehebu langu hili linatumia sana kuwaomba watakatifu waliokufa. Ni kosa kubwa sana, na hili nalitangaza leo. Wewe unayenisikiliza, uwe padri, uwe mchungaji, uwe nani unayethubutu kufanya vile, ni adhabu kubwa mno utaipata, kwa sababu ni makufuru makubwa sana. Tumeambiwa tumuombe Yesu peke yake na atafanya lolote lile, lolote lile. Ana wivu Mungu wetu, ana wivu vibaya mno. Mtakatifu yule amekufa, upaswi kumuomba. Basi kama ndivyo tumuomba hata Musa. Kuna watu wengi sana wamefanya miujiza. Elisha Na Mungu kabisa katika nani uwezo wa nguvu. Tumuomba hata huyo. Sasa kwa nini tunaomba watakatifu wana ukoo? Eti babu unamuomba babu nisaidie. Kweli wewe akili zinashika wewe? Eh? Na una mcha Mungu, una dini, una kanisa unaenda eti unasema unamuomba. Kosa hilo na kukumbusha Roho Mtakatifu anakukumbusha muombee mtakatifu apate kufunguliwa. Maana ile kuzimu ni jela, ni jela kama jinsi wafungwa wanavyofungwa dunia hii. Kama tunadhubutu kwenda magereza kuwaombea, basi kuna jela la Mungu ndiyo kuzimu. Yesu mwenyewe alienda kuwahubiri kule kuzimu siku amemaliza kazi yake hapa duniani. Tunaposoma Biblia takatifu siku ya Sabato kama leo, alikuwa kule kuzimu akaenda kuwahubiri wale wana wa Nuhu. Wale watu waliokufa kipindi cha Nuhu. Alienda kuzihubiri zile roho zilizokuwa kuzimu, kuzipelekea habari njema ya ufalme. Maana yake kuwaombea tunaruhusiwa, sio dhambi kama jinsi tunavyofahamu kwamba kuwaombea mfu akishakufa amekufa tu. Mimi kuna jambo moja ambalo naweza nikilisema kwenye ni kama shuhuda. Mimi hapa nimewahi kumwombea baba yangu, kumwombea atoke kuzimu kabisa live. Nilipata nguvu siku hiyo, sijawahi kupata maajabu makubwa kama hayo. Ilikuja nikamwona baba yangu live hivi anatoka udenda, nikamshika hivi namna hii, kwa sababu kama namuomba kwenye njozi babangu, nimemuomba baadaye nikapigwa kitu nikawa kama nimekufa hivi. Baada ya pale nikanyanyuka, nikaushika ukuta hivi, nimeushika ukuta hivi, nikashika chini, moto ulishuka na babangu nikamuona kama hana hata udenda, kudhihirisha kwamba maombi ya wafu yapo kabisa. Na hili nalitoa ushuhuda hili kwa sababu nimeyaona mimi live. Kumwombea mtu ni vizuri sana, lakini sio kumuomba yeye. Si mnanielewa? Nadhani haya maneno yapo kwenye Biblia. Biblia inazidi kufunua kila siku, kuweka wazi kila kitu ambacho kilikuwa gizani tukifanye. Imeandikwa kitu kimoja, katika nyakati tulizonazo, kila jambo ambalo lilikuwa gizani litakuwa wazi, ili tuweze kuwaokoa roho za watu waliokufa. Kumbuka wewe mwenyewe hapa Afrika tukisoma historia fupi, tulikuwa waabudu masanamu. Injili imekuja juzi kati tu hapa, miaka hata 2000 miaka hata 1000 haijazidi. Watu tumeabudu kwenye mibuyu. Tusipozikumbuka zile roho, na hizo roho bado sisi zimetufanya sisi tuwe hai mpaka leo. Mungu yeye hana mipaka. Na mbaya zaidi amesema wazi, omba neno lolote. Jamani, unapoambiwa neno lolote, jamani, uelewe kabisa, fungua kichwa chako. Angalia neno la hekima la kuhurumia wenzako. Tufanye ili kupata kuwarejesha watoto wa ufalme wa Mungu akapate neema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, hakuna Freemason ambaye anaweza kukushinda ukitamka damu ya Yesu namna hii. Maana yake wachawi kuwapelekea damu ya Yesu lazima wahangaike, maana ile inanena mema, ni kafara iliyovunja rekodi. Hata wanadamu wanaochinjwa kwa namna ya kwamba wengine wachawi wanatoa watoto wao, hakuna damu inayozidi damu ya Yesu. Ni ya Mungu, kwa sababu hakuzaliwa kwa misheni ya mpango wa binadamu, baba na mama. Yeye ameumbwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama nilivyosoma pale. Kwa hiyo tunashauriwa tuipeleke damu ya Yesu ikanene mema kila nyanja zilizofungwa, vitanzi vyovyote vile. Na kushauri wewe ambaye wewe ulikuwa hujui siri ya kafara iliyo bora, hasa wenzetu wale bado wanachinja wanyama, wanahisi wanafanya kafara iliyo bora, wamepotea. Kuanzia leo na kutangazia, unayesikiliza leo hiki, uwe makini sana, usome kama Biblia. Biblia ipo, uzuri haijafichwa, mpaka kwenye mtandao ipo. Soma vizuri uelewe damu iliyo bora, kafara iliyotolewa ipi, ili upate kuokoka. Siku moja tukutane mbinguni tukifurahia uzima wa milele milele na milele bila kufa, tukiwa na amani, ili usipotee. Na kushauri sana wewe ndugu yangu ambao umejikita kwenye misingi ya kidini, urejee kwenye Biblia takatifu hii yenye vitabu 66. Ni jibu, ni katiba ya ufalme wa Mungu. Mungu ni huyu huyu, hakuna miungu wangapi wala nini. Mungu yuko mmoja katika nafsi tatu, kama tunavyosoma, ameundwa na vitu vitatu. Nilishawahi kufundisha hilo somo. Ameundwa na Baba na Neno na Roho Mtakatifu, kama binadamu jinsi alivyoundwa na ameundwa na maji na damu na roho, na roho ndo binadamu kama unavyoniona mimi naongea. Hivi vitu vinashirikiana. Ikiondoka roho siwezi kuishi. Maji yakipungua na kufa, damu ikipotea ninakufa. Kwa hiyo kwa ufupi, Mungu akupe ufahamu, na zaidi ya yote tukapate kuelewa maana ya kafara iliyo bora zaidi na tuitumie sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Mungu akubariki sana. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika bara langu. Mungu ibariki dunia yote, dunia yetu hii. Mungu aliyotubariki tukapate wokovu na unakuwa mavuno yaliyo bora yaliyokusudiwa na Mungu wa mbinguni, tukapate kuokolewa katika dunia hii yenye tabu. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Amen.